Hapa baba yako, shamba yako naona kuna mahali umeweka mahindi lakini pia umeweka sunflower pale ndani. Hiyo ndo diversification yako ama hiyo sunflower kazi yake pale ni gani?
Hiyo sunflower inasaidia, ina nyuki na niko na nini ya nyuki pale kama mbili ama tatu. Tena hii nyuki naona kama ndovu ikikuja inaogopa sababu hiyo kitu ina uaga iko na nyuki.
Oh, sunflower ina attract nyuki wengi.
Alafu kukiwa na hiyo sunflower ndege hawakuli mahindi sana. Badala ya kukula mahindi wanakula nini?
Anakula hiyo sunflower.
Sunflower.
Sunflower. Oh.
Iko namna hiyo.
Kwa hivyo pia nyinyi mmeweka masunflower kwa mashamba yenu?
Eh, tumeweka.
So inazuia ndovu na pia ndege.
Inazuia. Eh.
Inakaa ni kama hapa mmesumbuliwa na wanyamapori.
Wengi sana, wengi sana, wengi sana.
David unaitikia sana.
Ah, sana. Kwanza mimi nimesumbuliwa.
Hebu niambie wamekusumbua aje? Umeona wanyamapori kiasi gani hapo kwa shamba yako?
Hapa kuko na wakati zilikuja zaidi ya 20. Sikaingia kwa shamba. Wakati nilitoka kwangu kuenda kuita my brother wake kwa nyumba, zilikuwa zimeangamiza mashamba mzuri sana, zilikuwa zimeharibu sana. Na sio moja na sio hata njana zilikuwa zimekuja. Usulile kulikuwa mkubwa, ni pia tulikuwa tumewekewa ikawaya. Kama sio waya hata usiku sijui kulikuwa kumeendaje. Juu zilikuwa tu zimekuja sikaipitia hapo kwa Mbwauro, hapo kwa Karandi, kwa polisi, ikapunja punja mferesi kiasi kiasi, tap za maji, kitafuta tu maji. Kwa hiyo unaona tu changamoto ni mingi sana iko hapa. Ndovu kama sio hiyo haya, ndovu imeshakuwa ikitusumbua sana hapa. Na tunashukuru sana hiyo watu walituwekea hiyo kawaya.
Waya.
Juu kama sio watu wametuwekea hiyo kawaya, saa hiyo tumeongea, sio tumeweza kuwa tukiongea. Juu tunasumbuliwa na njia mzuri sana hapa na ndovu. Sio ndovu na hii monkey. Hata monkey zinasumbua sana hapa.
Zinasumbua sana.
Monkey inakuja sana kwa wingi.
Alright. Paul, nikikuja kwako hali ya ndovu pale kwa shamba, unaonaga wanyamapori hapo eh?
Yes.
Mmezoea kuishi na wao ama bado hamjazoeana kabisa? Hamjaelewana, mtafute ile peaceful relationship?
Hatutaki, wacha akae kwao. Venye kumewekwa fence, I think that was the best solution kwetu because kuna hiyo 3 acres nilisema, kuna times zilikuja zikakula yote zikaharibu na inahakikisha hakuna kitu iko kwa shamba. Lakini kwa sasa kwa tu ni mvua imepungua, hazijaingia the whole of this season, hazijaingia hata hao tumbili na nyani pia hawajatusumbua.
Okay, na hiyo so, tukitoka hapo kwa wanyamapori at least mmepata solution. Huwa mnapata soko ya hii mahindi yenu mkivuna hiyo wakati so mmevuna vizuri, wewe kama ile wakati ulipata 40 bags Paul Peter, Soko ni wapi?
Peter, yeah.
Mnauza hiyo bag moja na pesa ngapi? Na nauliza kwa sababu saa zingine especially wakati kama huu unapata watu wengi sana wanajaribu kuondoka kwa mahindi. Wanaona huko ni kugumu kidogo. Pengine utuambie hali hapa Nyeri ni gani, soko yako ni gani, unapatanga uwezo wa kuuza na pesa ngapi hivi?
Okay, sasa hapa kwetu na kupata mahindi tunasema tu ni kushukuru Mungu kwa sababu wakati mwingine sisi sasa tuko Kieni East na Kieni East generally ni dry na kauka. So wakati mwingine kupata yale mavuno ambayo umeyatunza vizuri, umeweka hizo input zako vizuri. And say for example unapata una harvest kama hizo 40 bags. Alafu ukienda kutafuta soko, ukweli mtupu haipatikani kwa urahisi. Na yenye utapata kwa sababu tutapata tu wakati mwingine wananunua kwa bei rahisi sana. Kwa mfano kama the previous season niliuza bag moja 3500. Kwa hivyo nilijaribu kuhesabu zile pesa ambazo nilikuwa nimetumia kufanya production ya hayo mahindi. Alafu najaribu kuangalia the margin ya ile faida ambayo unapata, unaona kidogo tu. Kwa hivyo wakati mwingine soko inasumbua kupata soko ambayo ni nzuri.
Alright. So uliuza 3500.
3500.
Is that the highest ushawaiuza ama the lowest? Pengine utuambie imetofautianaje na misimu ingine. Kuna wakati mwingine ushaiuza zaidi ya hiyo 35 ama chini ya hiyo 35?
Wakati mwingine wananunua mpaka na 3200, wakati mwingine wanakatalia 3000. Na wakati mwingine maybe kwa sababu unapata hauna storage facilities nzuri, unakuwa forced kuuza.
Kuuza.
Siku hizi sijui the problem ya weevils imetoka wapi. Kwa hivyo hata ukitoa mahindi kwa shamba unapata Iko na weevils.
Weevils.
Kwa hivyo hata kuistore inakuwa ngumu sana.
Okay.
Kwa hivyo unajipata wakati mwingine unakuwa forced kuuza na hiyo price huyo mtu anakupea kwa sababu hautaki tena ziharibikie kwa ghala lako.
Hebu tuzungumzie hiyo changamoto ya weevils. Pengine utuambie Paul, ni kitu umeona?
Ya, ni jambo nimeliona na halikuwa mbeleni. Tena zinakuja kama zinakaa kama butterflies, eh? Vipepeo vidogo vidogo ya, na zinaharibu mahindi zikiwa kwa shamba na hata wakati ziko kwa store. Na ukinunua hizi bags ambazo ni za storage bags, they are expensive. Na pia ukiziweka iwe kunazo zimeshaingia zikiwa na mayai yake, wakati utaifungua itaendelea kuzaa.
Utaikuta huko ndani.
So kuna huyo mdudu na anakaa kama ni kipepeo mkonde. Wanaharibu sana.
Na mmesema si kitu ilikuwa kitambo.
Kitambo hakuwa.
Umeanza kuiona wakati gani baba yao?
Zimeanza kukuja kama 2 3 years ndio tumeanza kuona hizo maneno. Zamani ya kukua hata tulikuwa tunaweka tu mahindi unakuta hata ikikaa haina shida. Lakini siku hizi tena sasa kusema kuweka kwa hiyo magunia, gunia moja sijui ni
Hiyo gunia ya kustore inaitangwa aje ha?
Hermetic bag.
Sasa hiyo
Hermetic, very nice. Hiyo hermetic bag.
hiyo moja inatoka kitu 200 ama 300. Sasa ukiwa na 40 bag unaona hutaweza kununua hizo. Itabidi mwenye kukuja kununulia na kununulia vile anataka, sababu anaona wewe una nguvu ingine. Maneno yako imeishia wapi?
Imeishia hapo.
Imeishia hapo. Sasa inabidi wewe mwenyewe
Upeane.
kama ni bei mzuri ama baya, at least.
Ile bei mzuri ushaiuza baba yao wewe, kwa sababu out of this group naona ni kama wewe ndio umekuwa mkulima for the longest, ndio? Hata jina ni baba yao. Baba yao, pengine utuambie ile bei mzuri ushaiona.
Wacha tuseme hapa kupata bei kubwa ni gumu sana ipite 4,000. Hata kupata 4,000 ni gumu sana. Bei hapa ni 3500 kurudi chini sana sana.
Saa hii hebu tuseme kama ile mahindi imezaa mzuri wakati uko na mvua mzuri hapa, tukikuwa tumevuna mzuri, umezaona akina biashara akikuja ananunua na 15. Akienda juu sana ni 25 ama 20, sana ngiri mbili hawezi pita hapo. Wakati tuko na chakula. Hata viazi umeweza sikia akiuza gunia moja kilo 50 anasema wa ngiri moja, kienda juu sana wananunua na 15.
Hapo kwanza kwa viazi saa zingine naonanga gunia ya viazi imewekwa na kuna ingine juu ni kama inatoshana na hiyo iko hapo chini na najua hiyo kitu ilikataliwa, lakini bado tu tunaona gunia hiyo ni kitu mmeona hapa mmejaribu.
Inaitwa nyoka, inaitwa nyoka bila sumu. Nyoka bila sumu.
Hiyo kitu wanakujanga nayo kulingana ile wanakujanga hiyo akina biashara. Uko na wakati wanakujanga na gunia flat inaitwa ingine inaitwa mokorino na kuna ingine inaitwa msuto. Sasa hiyo makunia inakujanga na bei kando kando, ndio wasanganyire mkulima.
Mkulima.
Sasa umewambia hii iko na 5,000, hii iko na 3,000, hii iko na 1,500. Sasa wewe ni wewe utasiangalia ujue mahali utapitia. Ukipitia ile ya juu wewe umenyongwa. Ukipia katikati umenyongwa pia. Sasa ile mzuri at least unaona tafadhali uende aka kandogo kama ni marebe hiyo tano, at least hata ukinunua na 2,000 unaona at least ndebe imenunua at least 500 500. Lakini ukinunua na ile kubwa wewe umekwisha.
Magunia utaumia.
Ile magunia utaumia bure.
Huyo ameita nyoka bila sumu.
Nyoka bila sumu.
Na tena ukaita mokorino ingine.
Inaitwa mokorino ndio hiyo.
Mokorino kwa nini? Sababu hiyo kilemba juu.
Ndio hiyo kilemba inapanda juu hivi.
Sasa mumeelezea vizuri changamoto pale kwa mahindi. Tunaona hiyo kukauka, bei ni mbaya, weevils. Pengine utuambie kwa potatoes, changamoto ya potatoes hiyo kwa ukuzaji wa waru. Ni nini mnaona yenye inawapeleka vibaya kwa waru? Tuanze na wewe baba yao.
Unajua viazi, ukulima wa viazi huko bei kali sana, sababu kuna fertilizer. Tuanzie kwa shamba, utalima, itakatwa mitaro, inataka borea, inataka watu ya kupalilia, unaona? Na kuna dawa hii ya kupiga kama ni ya baridi, ya wadudu, unaona?
Baridi.
Sasa kabla hiyo viazi ikue, unakuta kama ni half acre imekula three quarter ile pesa umetumia. Alafu tena ukute kama sasa unaona tunaingia wakati ya mvua, wakati mvua inakuwa mzuri hapa viazi inatoka mzuri. Unajua ndio zinakuwa mingi zaidi. Ndio bei nayo inashuka chini.
Shuka. Mtakutana nyinyi wote kwa shamba, kwa market na mawaru.
Sisi yote kwa soko. Kwa hivyo Na viazi haina ati utaweka kwa nini kwa store ikae kwa muda. Ni kitu ya kutoa iende haraka haraka, si kama mahindi.
Haraka.
Kwa hivyo changamoto ya viazi iko tena, hiyo unasikia mikorino na nini na nini, unavinyiwa hapo katikati, umekuta mkulima ameisha, mara inakuta hiyo baridi imechomeka yo,
Ameisha. Imechomeka yote.
Unaamkia asubuhi unakuta kwa shamba yote iko black,
Imechomwa na baridi.
Inachomwa na baridi na haikuwa na viazi. Unaona viazi iko chagami kubwa sana, hata afadhali mahindi mara 10.
Afadhali mahindi mara 10.
Afadhali mahindi.
Viazi imekuonesha dust.
Viazi. Sasa unaona kama huku kote kulikuwa maviazi na hata debe moja haikutoka. Sasa unaona kama huku kote kulikuwa maviazi na hata debe moja haikutoka.
Uongo.
Nakwambia ukitoa ile viazi kubwa kama hii,
Unaona hapa ulikuwa unapata kitu kama hii?
Kama hizi. Hii sasa ndio kubwa.
Hii ni variety gani mnapanda huku?
Hii inaitwa ubadhuti.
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 Hii inaitwa ubadhuti. Hii inaitwa ubadhuti. Hebu niwaoneshe, unajua viewers wanashangaa ubadhuti kwa Hii ndio ya chips.
Mzuri sana ya chips hiyo.
Hii ndio tunakula huko Nairobi chips.
Hii ndio mnakula Nairobi.
Na umesema hapa kwa hii shamba yote hata debe hujatoa.
Haikutosha.
Kwa nini? Ni hii drought ama ni
Hii drought ndio ileta shida.
Ni pia
Tena mvua, unajua mvua ilikuja mapema.
Yes,
watu hawakuwa wanatarajia. Unaona? Sasa ikawa kama ulipata nyuma, unaona kiangazi
imekupata.
Ule naye alipata mbele, maji ikawa Ikajaa kwa shamba.
ikajaa kwa shamba.
Si unaona hiyo maneno yote. Sasa ile kitu ikitusaidia kama hii mvua iko katika mapema ni mahindi. Mahindi at least ikikuwa sawa. Unaona?
Mahindi iko sawa?
Mahindi iko sawa. Mahindi kama mvua ikiendelea, mahindi ikikuwa sawa.
Hiyo msimu next ama?
Hii unaona Ndio nasema kama mvua ikiendelea.
si imeshakauka. Oh, kama ingeendelea.
Ikiendelea. Sasa mvua ilikatika mapema kabla mahindi imekuwa.
So hii msimu ya hii the first half of the year haijakuwa mzuri kwa mkulima.
Haijakuwa.
Haijakuwa mzuri kwa mkulima. Na wenye pia nyinyi mnakubaliana kwa viazi kuna changamoto zaidi kushinda hata kwa mahindi. Hebu chukua hii mic Paul, wewe unaitikia ni kama Paul.
Ni kweli viazi ziko na changamoto kubwa sana. Mbegu ni shida. Kuna the best varieties but kuzipata bei iko juu sana, bei ni kali. Pia hapa unaweza nyunyizia dawa za baridi alafu kunaanguka frost. Unapata mpaka miti yenyewe imechomeka na hiyo frost. So hata kama ulikuwa umenyunyizia dawa iko na nguvu aje zote ziko, bado utapata imekuumiza. So it's a very tricky farming. Lakini tukiangalia kwa njia ambayo ama tuweze kupata maji, tulime off season not on season, itatusaidia sana. Off season itatusaidia tukiwa na maji, sababu wakati kama huu zingekuwa zimeota na kuna hiyo joto zitazaa vizuri sana. Lakini sasa tukitegemea mvua hiyo tunaumia.
Mtakutana nyinyi wote huko kwa soko, Mwekee mokorino
Tunakutana sisi wote kwa soko. Kiremba iko kwa kichwa.
Nyoka bila sumu.
Nyoka bila sumu. Muumie, si ndio?
Yeah.
Alright, sasa tutafute solutions. Hatupendi tu kuongea shida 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 kwa sababu ukulima lazima tuendelee nayo, si ndio? Mkiangalia siku za usoni, nyinyi kama wakulima hapa Nyeri, mnaona tunafaa kufanya nini ndio hii sekta ya ukulima ianze kukuwa na faida nyingi kwa mkulima? Hata kama ulisema ni hobby, pia unataka pesa ama unataka tu hobby hobby hapa na hakuna pesa eh? So ile solution unaona tukianza kuweka angalau na hata kama ni unaweza zungumzia county government, mipango ya national government na pia sisi wakulima vitu tunaweza fanya tugeuze hii sekta ni kama gani? Kila mtu atapata nafasi yake ya kutupatia solution yake. Tuanze na wewe.
Suluhu iko na suluhu itapatikana wakati wakulima watakubali kuja pamoja, tuwe na SACCOs. Na la kufurahisha ni kwamba kuna SACCO ambayo hata kesho kuna mkutano pande ya chini hapa.
Ambayo ni kuna sacco ambayo inataka kutengeneza mahali pa kuhifadhi viazi, so wanataka kujenga mahali ya a cooling point ya kuweka viazi na mbegu kutayarisha, na ndio wanakuja, I mean, hiyo itakuwa mkutano ya kwanza Kwa hivyo wakulima wakati tu watakubali waongee kwa lugha moja na isiwe ni ukulima wangu, ukuwe ni ukulima wetu.
Ya kesho.
Hiyo ndio kitu itatusaidia. Ati nikipata viazi zangu sitatafuta mtu wa broker pale akuja nibebee na hiyo gunia mrefu, lakini tukiziuza tunaweza pata mahali tunaziweka pamoja ikiwa kama aggregation center, nipeleke pale, so ile sacco ama sacco iuze, society iuze, inipatie pesa zangu.
Iuze.
Hiyo ndio itatusaidia because tutakuwa na bargaining power.
Power.
Lakini sasa huyu atauza zake debe moja, yule zake auze debe moja, haitamsaidia.
Muagree msiuze, mwingine aitane usiku.
Eh, aitane usiku. So we need to agree.
Siku naona wakora ataitana usiku hapa.
Kabisa. Na ujue in Nyeri County is only Kieni ambayo unapata wakulima hawana hizo SACCOs. Ukiangalia wale watu wako pande ya kahawa na majani chai, they are earning a lot and good money. Lakini sisi hapa unapata mimi nataka kusimama kivyangu kama mkulima, lakini nikisimama kivyangu sitajisaidia. We have to come together kama wakulima ndio tuweze kutap ile profit na ikue juu. Tukisema ngunia ni 6,000 haita Itabaki hapo, sababu ni sisi.
Itabaki hapo. Kwa sababu mnaongea sauti moja nyinyi wote, hata hao wenye wanakuja kununua itabidi wame Sasa hivi mtasema 6,000, mwingine aone
Kabisa.
Ai.
Mimi niko na
Aone ako na shida kwa shida, apeane bei ngapi usiku? 2000 iende hivyo. Ehe.
Kama hii area kwetu Nyeri County, mi naona other counties, like for example tuseme Kiambu counties, the governor pale anasaidia wakulima na mbegu za kupanda. Wakati mwingine sasa kama wakati huu kama vile mahindi sasa hapa kwetu imekauka, kama ingekuwa mahindi ya kupewa haungehesabu hasara sana, ukweli mtupu. Kwa hivyo ingekuwa vizuri sana county government kama hii hapa kwetu Nyeri nayo ichukue jukumu kama hilo, ihakikishe ya kwamba inapeana vitu kama mbegu. Naona kwingine wanapeana mpaka fertilizers. Hata sisi tupewa fertilizers na mbegu.
Subsidy imewafikia?
Subsidy ya fertilizer ama iko, tunaenda hapa Nanyuki, wakati mwingine tunaipata, hata kama saa pia naye kupata ni shughuli.
Ni shida.
Unaweza panga line hapo siku mbili tatu ukigoja. Kwa hivyo subsidy ziko, hatukatai, lakini pia kuzipata nayo bado ni changamoto kidogo.
Changamoto.
Kwa hivyo sasa tukipata, say for example, kusaidiwa huko na county governments itupe mbegu, itupe fertilizers, tunaweza sikia vizuri. Na kwingine pia nimesikia county governments zimesaidia kuchibua water pans, dams kidogo kidogo, na pia wanawasaidia na dam liners.
Dams,
Na hizo ni vitu ambazo mkulima wa kawaida ukweli hawezi weza kujifanyia, kwa sababu sielewi vizuri sana cost ya kuchimba dam, alafu uende say for example kwa dam liner, hiyo pesa ni nyingi zaidi.
It's costly. Hiyo ni millions.
Very costly. Sasa, millions sasa, Mkulima wa kawaida ukweli mtupu hawezi weza.
We are talking millions. Hana nguvu.
Kwa hivyo tukipata that kind of support, ukweli mtupu sisi tunaweza sikia ni kama tumewekwa level fulani na tunaweza jisaidia na tung'ang'ane na maisha.
Alright. Na kama hivi bila support bado mnajikaza, imagine na hiyo support si mtafanya maajabu, Mtatupea chakula hii Kenya mzima.
Tunaweza fanya kazi. Kweli.
Kabisa, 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 kabisa.
David, tukuje kwako kwa maoni yako. Wewe wapi umefinyika sana na ni wapi tu tukusaidie usaidike?
Kwa maoni yangu, kwa upande yangu kulingana pia nimeona tunafinyika sana. Kitu moja tunafinyika upande wa fertilizer. Pili tunafinyika hata pande ya mbegu, juu ile mbegu tunapanda hapa ni ile tumezoea kupanda mara mingi. Kwa hiyo tukipata mbegu mgeni, mbegu tukiletewa, tukipewa mbegu kama ni ya viazi, kama mbegu ingine tulikuwa tumeendea hapa Kisima, tukaendea mbegu mbeleni ilikuwa mzuri, lakini sasa hii wameharibu mbegu. Sasa hii unaenda unanunua mbegu hapo Kisima, ukikuja nayo unapanda haikupei mazao mzuri. Kwa hiyo sasa tukipata mbegu mzuri tutasaidika. Na ndawa, ile kitu inatumiza kabisa sasa ni ndawa. Na hii kitu inakula viazi kwa nani? Cutworm. Unaona hii cutworm inatuharibu sana hapa kwa mashamba. Juu saa hii ukianza kulima hapa, ile utakuta hapa ni mingi. Kwa hiyo ukipanda viazi kianza kumea, hiyo kitu, hiyo mnyama inaendelea kukata tu pia. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio changamoto ile tuko nao sana. Ingine Hiyo ingine tu Mungu, tuombe Mungu kwa njia kubwa sana atupee mvua tu ya kutosha juu. Hapo ndio tumefinyilika kabisa.
Hapo kwa mvua.
Juu umeweza fanya hiyo kazi yote lakini mvua ikose. Hiyo tu hiyo changamoto lazima ingie juu kukosa ukiwa na hiyo vitu yote ukose mvua, hakuna hiyo tu ni kazi bure umefanya.
Kazi bure. Okay.
Yes.
Alright, baba yao, kwa maoni yako ukitumalizia haya mazungumzo na pia uzungumzie wale watu ambao wanagawanya mashamba sana.
Okay. Kitu ya kwanza, ukiona kitu unauziwa bei rahisi, kwanza fikiria. Hii fertilizer tunauziwa ya bei rahisi si kama ile inauzwa ya bei kubwa. Unaona? Hii fertilizer si qualified mzuri ya kulima. Sababu ile fertilizer nimeona sasa hapa sana sana haisaidii mashamba yetu. Unaweza itumia ukute haikufaulu mzuri. Na ukinunua ile ya bei kali ununue kasehemu kadogo uweke, unaona inakusaidia. Haya, tukirudi upande ya mashamba, tuko na shaka kubwa sana ya hii mashamba, sababu unaweza kuta wazee wetu walitusaidia sana, walitupea mashamba, lakini unakuta sasa hii generation tuko naye afikirii mambo ya kesho. Yeye kazi yake anaona mwenzake aliuza shamba na yeye anaanza
Kukata.
kukata, anakata kidogo kidogo, mara ya mwisho unakuja unakuta
Kata anauza. Amemaliza.
Maliza.
amemaliza. Kwa hivyo shamba kama hii yangu tuseme ni kama eka 2.5. Nikipea kijana yangu na mwingine waanze kukatakata, kwa tukikaa miaka miwili mitatu unakuta imekuwa kichagi
Kichaka.
Nisaki.
kichagi, imekuwa kama maplot,
Iko na mboma nyingi sana.
Oh, maploti
inakuwa slums,
Mboma nyingi sana.
imesema. Oh, inakuwa ka
inakuwa slums,
Imekata macross.
slab, ka settlement area.
eh, kadogo. Sasa si unaona chakula
Nafunguka.
Inapungua.
inapungua, sababu kama ameuza kuota kuota, wewe umenunua kuota, utalima wapi?
Hakuna.
Kuota hata unaleta tractor ifanye nini?
Hakuna.
Hauwezi kuleta.
Hakuna mahali ya kulima hapo.
Kwa hivyo kukaa unakuta mashamba
Hakuna hata kuleta tractor.
Imeisha.
Imeisha.
na kuisha kwa mashamba chakula
Inaisha.
Inaisha.
For example, nasikia kama Kiambu waliuza mashamba yote, mtu amebakisha kidogo. Ndio unaona sasa mahali ya
Mahali ya kujenga tu.
Ya kujenga.
kujenga. Kwa hivyo kama kuna policy hiyo ya kusema mtu kama ako na eka shamba eka moja hakuna kukata.
Hakuna kugawa.
Unaona? Hiyo ni yako na watoto yako, mnakula hapo.
Nakuza.
Watu watakuwa wamesaidika.
Okay.
Sana sana hawa vijana wetu hawa kidogo.
Hebu zungumza nao vijana.
Na hawa vijana.
Maliza hapa kwa kuzungumza, waangalie pale kwa kamera direct.
Oh, sasa
Eh?
nasema hii vijana wadogo wadogo wakatazwe kukatakata mashamba, sababu wanaona pesa ya saa hii, lakini ya kesho hawaoni. Kwa hivyo kama kuna hiyo policy itasaidia na mashamba haitaisha na chakula haitapungua nchi yetu ya Kenya.
Great. Asanteni sana wakulima wa Gathiuru.
Kathiuru.
Wacha nikule hii ya mwisho.
Kula na utabeba ingine, utabeba.
Ha? Mabebe.
Uko na mtoto au utambebea bibi na bwana moja, na kama huna bwana, niko na kijana hapa.
Mambo imeharibika. We, hebu nifunge hapa kabla nipewe in-laws. Asanteni sana. Thank you so much. Thank you so much for watching our Gold Conversation. Asante sana Paul, Peter, David, Gabriel kwa kutueleza hali ya wakulima hapa Nyeri County, na pia ametuambia matatizo yenyu, na pia amezungumzia ile kitu inafanya kazi, si ndio? What has worked, si mashida tu peke yake, si ndio? Tumefurahi sana sisi kama Kenya's Gold, kazi yetu ni kuhakikisha sauti ya mkulima imesikika na wale ambao wanafaa kufanya kazi wafanye.
Afanye.
Asanteni sana. It's been a great conversation here in Nyeri County. Thank you so much, our viewers, for watching our Gold Conversation.